I think I've never addressed any negative comments, any troll, but leo ndo ile siku tumesema wacha mambo ikae mezani, tuone mambo itakuwaje, tutoe hiyo negativity cause it's a lot. Story na hizo husband snatcher nini, mambo ikaendelea tu, oh, fake nyash, kigodoro, hadi tukaenda swimming pool bado ni kigodoro. So mambo imekuwa mingi hadi tumepost Kalams, mambo imekuwa huko, so it's time to make everything venye mambo iko, yani vitu venye viko. So I remember the first time, like sikuwaingia online na ile ati oh, ati like Ruth K tunampenda, oh, it was tough. And mind you, I was very new in the internet, na internet iko mambo yangu. Kwanza I remember before hata Baba Kalams aweke hiyo post, it was hard for me to accept, cause mi ni msee mwenye napendanga tu life imetulia, life sina pressure ya watu wengine nini, cause unajua ukiweka life yako public inafaa like everyone will be following, ameenda wapi leo, anakula nini, analala wapi, anakaa aje. Mimi si mtu wa hiyo. Watu tulikuwa like watu nishaikuwa nao schoolmates wangu wa high school, campus, mnajua mi like mi nakuanga tu ule msee low-key, napenda tu nimetulia kijani nini, kama ni ka lunch naenda narudi. So it was hard for me and Baba Kalams tukuje kwa hiyo decision. I remember hiyo siku alinipost, akanicall, wa sasa poa. I think leo ndo ile siku, wacha tu tupost online, mambo ikuwe hivi na hivi. Nikamwambia woi, online aki online si mambo yangu nini nini. Alafu mi huwa naona like I've been seeing venye Baba Kalams amekapitia, oh nini nini, like the negativity, si mnaelewa. So nilikuwa najiambia wa nimekuja online, Baba Kalams anatusiwa, mimi ndo nitakosa kweli? So it was hard. Hadi I remember that day nikamwambia, "Aki, should we do it nini?" Akaniambia wewe ni wangu, umeona? Na hata kama ita take how many years, 3-4 years nini, kama mi niko kwa hiyo like mimi niko kwa mi ni celeb, watu wanaona life yangu nini nini, lazima tu utanijoin at some point. Aya, let's say ni like saisi yeye ni yeye anafaa post anipost mimi Mama Kalams nini nini, so hakuna venye yeye atakuwa online, mimi siko online. So akaniambia hata ukikataa leo, there is itafika tu point in life yenye we will have to post, I'll have to post you. Sasa ilikuwa ile yeye akaniambia, unajua anakuanga like ni mtu anakuprepare psychologically. Akaniambia kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mbaya ni mbaya, so tupost tu iishe, tupost tu iishe. So I remember akapost kwanza, ikaanza hii ni clout chasing, oh. Hii ilikuwa picha, I think post ya kwanza ilikuwa picha. Hii ni clout chasing nini nini. Akapost video, mambo ikachemka, watu wakanigeuzia, oh, husband snatcher nini, mbona umenyang'anya ehe bwana yake nini nini. And kulingana na venye mi najua kwa ground, si venye nyinyi online mnasema, but alikuwa ananiambia "Ah, itakuwa tu easy with time, take heart, oh." Tukapita hiyo period ya husband snatcher hadi wa leo. Nyinyi kuna wenye mnaniita hapa husband snatcher hadi wa leo, but I think Baba Kalams atawaexplainia hiyo story venye kulienda. Msikuwe tu mna judge watu, una jump into conclusions na uelewi story ni aje, mambo iliendaje. Ah, ah, it's so bad, it's so bad. Hii story ya husband snatcher ilitokea venye Carol, who I respect so much, mother to Keilah, alisema Ruth ni rafiki yangu. So I think people concluded Carol na Ruth ni mabeshte, akachukua Baba Kalams. Unaona hapo ndo mambo ikakuwa tu vibaya, watu wakachukua venye ilikuwa, husband snatcher ikatokea hapo, in which mimi na Carol we have never met, we have never schooled together, tujawahi kuwa like tujawahi kuwa mabeshte in that term. So hivyo ndo hiyo story ya husband snatcher ilikuwa, but si hivyo. And I've never been friends with Carol, even she can confirm this. Sijai soma na yeye, sijai kutana, cause maisha yangu mi nimekaa LD sana sana, nimekaa LD, nimesomea huko, nimeishi huko. Nairobi nimekuja tu juzi. Kitale ndo nimeenda juzi tukipeleka Baba Kalams, nikikuwa na Baba Kalams. But ai tujai kutana, she can confirm this. The next story, first time dad. Hey, karibu mnimalize. Mbona unaambia Baba Kalams yeye ni first time dad, ako na daughter, mbona urecognize daughter wake? Of course ako na two daughters, ashawa explain hiyo. I didn't mean ati first time dad juu like Kalams ni wa kwanza. I know ako na two other daughters, but I meant first time dad to a boy. Like hii ni first time yake ku experience hii story na si mnaelewa. So mambo ikakuwa noma, oh, hiyo ni madharau nini nini. Guys, haikuwa hivyo.
But I think Baba Kalams ameexplainia more. I recognize the kids and ule mwingine, ule first born daughter huwa anakuja tuna bond huku sometimes, anakuwa wanacheza cheza. Sahii yeye ndio kanapea Kalams company kidogo, and it's my wish, this is my like hii ndo wish yangu yenye nataka kabisa. Kalams hata akuwe anacheza na Keilah wana bond. Si mnajua ile ka bond ka playtime ya watoto wote, like wakuwe wote pamoja wanacheza. Nita make efforts hii ikuwe possible. That's my wish, na naweza furahia sana watoto wote wakicome together wacheze wa bond, naweza furahi sana. Another story. Oh, vitukuu. Hey, hiyo ndio imekuwa moto. Mbona ulienda ukaambia shosh vitukuu ni watatu na wote ndume? Si ati nilisema intentionally. Juu obviously before tukishoot video, before to post, tunakwanga tumejua hii ilisemwa hapa, hii ni mbaya nini, tuko na chance pia ya kuedit. I think Baba Kalams ameexplain. So according to us, si hata tukuona ni kitu mbaya nini nini, na si kufanya intentionally, cause some of you mlikuwa mnasema uliuliza intentionally ndo the other girl afeel vibaya nini. Hapana, sikuwa na hizo intentions, but kitu mi najua like shosh ni old, si mnaelewa watu wazee, asipokuona akujui, si mnajua venye uzee sometimes inakuanga, but once ameona mtoto atakuwa nayo in mind, atakuanga anajua mtoto fulani hivi hivi hivi. So it's always good to take your kid back kwao, like Kalams kalifika huko iko poa. So it's my wish pia watoto wengine pia wakienda hivyo wakuwe recognized. Si kuwa na ubaya ati oh, umeka ufinyo ati shosh kwanza alisema vitukuu ni watatu wote ndume. Sikuwa na ubaya guys. Of course tunajua vitukuu sahii ni watano, si watatu wote ndume. Vitukuu ni watatu ndume, wawili kike. Vitukuu wameongezeka. So sikuwa na ubaya. And it's my wish always siku moja tukae chini as a family, sisi wote in unity to have good time. That's always my wish. Najua tu wana watch hapa tuko kuna ladies wenye pia wako na watoto nini, labda uko na differences na mtu wako, oh, lakini hujapeleka mtoto, mtoto hajakuwa recognized. I can say hiyo kupeleka mtoto home huko kwa kina shosh, huko kwa kina guka yake, it's so important. Mi hata nilikuwanga najiuliza, ah, hii iko na maana kweli nini nini, but nimerealize it's so important. So kama uko na mtoto nini, like inapeana a sense of belonging which is good. So tumemaliza hiyo story. If you have any other question or any other thing yenye ungependa Mama Kalams I clear the air about, I'm ready. Huku nataka tu vitu ikuwe positive, isikuwe ati oh, team hii team hii, ah ah, it's not good. Hiyo story na team kwanza ilifanya like ime lead to a lot of damage than good. Tukapost Kalams, watu walikuwa ile ya Kalams amekuwa trolled juu we ulisema huko vitukuu ni tatu wote ndume. Hapana, maybe tu watu wako na issues, na by the way tusijiona comment mbaya ati Kalams anafanana na Mr. Ibu, Kalams umemvalisha kama Ojwang, si ni swag. Sasa Baba Kalams asha explain hata I think, cause hiyo si comment mbaya. Na what I know, God ndiye anatupea watoto, umeona, and I'm so proud of him, I'm so proud to be a mom. Nitampost bado. Hakuna ati oh, mlitroll Kalams ni nini, haiwezi, because the baby is cute. I know God aliona this is the right baby for you and we are so happy as his parents. So it's just tumesema huku form ikuwe tu positivity, tuachane na hii story, tusirudi kwa hii story tena tunaongea ati oh, umekataa huyu, ulisema hii, hii story ishe. Mimi nataka vlogs zangu next zikuwe tuko jikoni na wapikia nduma, niko jikoni na wapikia msheveve, tuko na Star Edition, stars wanakuja. Kwanza I would love so much hata Carol Sonnie ya visit to vlog huku mambo ikuwe poa. Hakuna story na negativity na vlog naonyesha mansion Kitale hivi ndo hivi, house tour, cause most of you mnataka evening stroll, hata ikuwe Baba Kalams na like tuko wote as a family tunapiga ile evening stroll. So let's get back to work. Hizi story mingi ziishe. So let's get back to work, mambo ikuwe fit. Asanteni sana for those who checked on me. Asanteni sana for your support. Cause nakumbuka after face reveal ya Kalams, my DM was full. Mama Kalams, are you okay? Take heart, nini, hizi trolls zisikuingie kwa roho, we know you are good. Asanteni. Hizo like hiyo tu statement yako tu line, sentence yako mbili, it's really meant a lot to me at that moment. For those who are supporting us, kwenye wananisupport, kwenye wana support Carol Sonnie or any other woman out here, asanteni sana cause na believe ni Women power. So asanteni sana, let's keep on supporting each other na tuunde hizi do. So far I think tuko poa. Carol Sonnie, you can confirm this to us. Tuko poa, kazi tu focus, tuunde do na mambo iko.